Sema kweli tunyimwe mkopo kwa ajili watoto wa kike wanaopata mamimba na mimba wameshuhudia mimba wanaopata mimba zaidi ni watoto wa miaka 14 mpaka 16. Takwimu ndio inazidi zaidi. Na shangana akina mama wanasimama hapa, Mheshimiwa Salome una support kitu kama hicho, wakati nyie ndio mnapinga mtoto aolewe zaidi ya miaka 18. Unataka tuongeze watoto barabarani, mitaani? Mtoto gani anaweza kwenda shuleni na mtoto wake ananyonyesha? Tukubaliane, nani kati yenu hapa alikwenda shuleni na mtoto ananyonyesha? Yuko wapi? Leo Zitto Kabwe anataka kuleta masharti ya ajabu ajabu. Mheshimiwa Spika, hii nchi ni hatari sana. Ametangaza kabisa, anasema, nimemsikia kwa masikio yangu, anasema mkopo wanyimwe kwa sababu watabagua. Wanakataa watoto wa kike wajawazito kwenda mashuleni. Ndugu zangu, huyu ni mtu hatari, haikubaliki. Hamtuwezi kutetea mchezo mchafu, masharti ya ajabu ajabu.
Asante sana.
Wakati wewe ndio kiongozi wa kwanza, wewe unapiga kelele mtoto miaka 14 na uleo. Leo utatuletea mtoto wa kike miaka 14, miaka 13 ana mtoto wake kaingia darasani.
Asante sana Mheshimiwa Likesi.
Nimesema
Mheshimiwa,
Mkiwa vitani pale Kagera, Tanzania inapigana na Uganda, akitoka mtu mmoja akapeleka habari zenu, hataki kuvuka kurudi, anatakiwa auawe kule kule. Usaliti anachokifanya Bwana Zitto ni usaliti mkubwa katika nchi yetu. Sasa nafasi ya kuvumilia, Mheshimiwa Spika, mimi si mwanasheria, sijui taratibu za kibunge. Anaposaliti mtu nchi, anatakiwa kurudi bungeni humu? Hatakiwi, huyu ni msaliti. Na serikali mko pale, wanasheria.
Taarifa, Mheshimiwa Spika.
endelea Mheshimiwa Bulembo, dakika ni chache, ni dakika tatu tatu tu.
Mheshimiwa Spika, wanasheria wako humu. Hawa wasaliti wanaotoka Tanzania kwenda nje wakasaliti nchi yetu, mnapokeaje pasipoti zao kurudi nchini? Si warudie polisi pale ili tujenge heshima katika nchi. Mheshimiwa Spika, huyu bwana kazoea, anatakiwa apate kiboko kizuri sana.
Asante sana.